Ikiwa kwenye familia yenu hakuna historia ya ndoa takatifu, ukitaka kuingia kwenye ndoa, tambua kwamba kuna vita utakutana nayo, na kati ya vita hiyo inasababishwa na miungu ya kifamilia. Familia nyingi ambazo tumetoka huwa zinakuwa zinapenda ndoa za kimila, yani ndoa za makubaliano kwa namna ya kimila, lakini sio makubaliano kwa namna ya kiroho kwa kumhusisha Mungu. Ndoa yoyote ile ambayo ni takatifu huwa inamuhusianisha Mungu, familia pamoja na wale wawili kuunganishwa kiroho. Na mara nyingi adui huwa anapambana na watu wengi ambao wanatamani wapate ndoa takatifu, yani ndoa ya kumheshimu Mungu, familia pamoja na yeye mwenyewe binafsi. Adui huwa analeta vikwazo, vizuizi na hata wengine kucheleweshwa na hata wengine kuto kumuona mtu sahihi anayeweza kufikia naye malengo ya kindoa. Adui anapambana sana na watu ambao wana hatima kubwa, kwa sababu anajua mtu akikosea kwenye ndoa amekosea hatima yake yote. Jitahidi uwe na muda wa kuomba na kuvunja misingi ya kifamilia ili uweze kupata salama ya kuvuka kwenye eneo hilo. Ikiwa unapitia vita kupata mwenza sahihi au unapata mwenza sahihi, mahusiano yanakuwa ni ya muda mrefu pasipo kufikia ndoa, ujue kuna haja ya kuomba kuvunja madhabahu hizo ili uweze kufikia ndoa. Uchumba wa kukaa miaka mitatu, miwili, minne, mitano na kuendelea sio uchumba salama kiroho, kwa sababu kuna hali ya adui kuchelewesha mambo na kukuzuia kwenye baadhi ya mambo ambayo ni muhimu katika maisha yako. Adui huwa anapambana na watu wengi kuwazuia kuingia kwenye ndoa takatifu. Wengine akitaka wapate mimba kwanza kama ni wa kike, kama ni wa kiume basi aweze kuanguka na wanawake kwanza ndio aweze kuingia kwenye ndoa. Lakini pia wengine adui wanawazuia kabisa, hata akiingia kwenye ndoa basi anakuta amekaa kwenye ndoa, ameachika, ameachana na huyu, ameachana na yule. Hiyo ni mipango ya shetani kumfanya mtu avurugike kimaisha, kiuchumi, hata kifuture, kwa maana kimaono. Mtu anakuwa maono yake yanakuwa yanahangaika hangaika, hakuna utimilifu wa maono. Utimilifu wa maono yako unategemeana kati ya wewe na mwenza wako ambaye ni sahihi katika maisha yako. Ukipata mwenza ambaye siye sahihi, unaweza ukajikuta unatumia nguvu kubwa kutafuta uchumi, utajikuta unatumia nguvu kubwa kufanyikiwa kwenye baadhi ya mambo. Kibiblia, Biblia inasema kwamba mtu apataye mke amepata kitu chema na amejipatia kibali kwa Bwana. Kumbe kuna mahusiano ya kuinuka katika imani ya kila namna, kiimani kwa namna zote, kwa namna ambayo ukipata mwenza sahihi, kuna namna ambayo Mungu anaweza kukuinua na kuyainua mambo yako. Unamhitaji Mungu ili aweze kuyafanya mambo haya yawe mepesi, na unahitaji kuomba ili kuweza kuvunja misingi ya giza ambayo huwa inazuia mambo ya kindoa. Natamani niombe na wewe, lakini kadiri tunapoomba, omba kwa kuvunja agano la kifamilia. Wengine mmezaliwa kwenye familia ambazo hakuna hata mmoja ambaye amepata ndoa takatifu. Kwa hiyo unapotaka wewe uifikie ndoa takatifu, vunja mambo hayo. Lakini pia jitenge na baadhi ya tabia na baadhi ya mambo yanayoweza kuzuia jambo hilo kutimilika. Lakini pia kama ni kijana wa kiume, tambua kwamba adui huwa anazuia uchumi mara nyingi pale unapotaka uweze kufanya ndoa takatifu au kupata ndoa takatifu. Adui wanapambana malango ya uchumi na anafunga kabisa. Unajikuta unataka kufanya lakini mambo yanakuwa mengi. Ukiweka fedha kwa ajili ya kutimiza jambo hili unakuta mambo yanavurugika. Hivyo jipe muda wa kutosha wa kuomba. Tambua hiyo ni vita ya miungu ya kifamilia ikipambana na kutaka kuzuia lengo na makusudi ambayo Mungu ameandaa katika maisha yako. Lakini yote katika yote, nataka nikwambia kwamba mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni lazima utimie. Usikubali kuanguka. Usikubali uzinzi na tamaa ya mwili iweze kukatisha maono ya kimungu katika maisha yako. Mwili una tamaa nyingi na wakati mwingine unaweza ukajichochea na ukachochewa kwa namna nyingi, lakini heshima yako ipo katika hilo hilo eneo ambalo unaliona wewe ni la kawaida. Heshima yako kwa Mungu, heshima yako kwa huyo mtarajiwa wako ipo katika wewe kujitunza. Ukijitunza, Mungu atakutunza na atakupatia mtu sahihi ambaye atafaa katika maisha yako. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya mtu huyu.
Ninaamini kwamba Mungu umempa neema na kibali kusikia maombi haya na huduma hii kwa sababu umemchagua. Najua ni mnadhiri wako. Katikati ya wengi Mungu umemkusudia aweze kusikia neno hili na aweze kupata nguvu ya kuomba. Najua Bwana kuna madhabahu za kifamilia, kuna miungu ya kifamilia inayokinzana na ndoa. Wakati mwingine wazazi wetu na ndugu zetu waliotangulia hawakupata neema kupata ndoa takatifu. Maagano yale yanazuia na sisi kupata ndoa takatifu, yakitaka wote tupite kwenye ndoa za kimila. Navunja agano la kimila katika jina la Yesu Kristo. Natamka katika ulimwengu wa roho, pokea neema kupata ndoa takatifu. Ewe pepo, ewe jini, ewe mzimu, ewe maagano ya kuzimu unayezuia mtu huyu kufikia hatima ya ndoa takatifu, unayezuia kijana huyu kuweza kudumu kwenye mahusiano, unayefanya mtu huyu asikae kwenye mahusiano na utulivu, ninakukataa kwa jina la Yesu. Ewe adui unayefunga uchumi, toka kwa jina la Yesu. Ewe adui unayezuia binti huyu kupata mume sahihi, na kukataa kwa jina la Yesu. Mtu huyu anatakiwa apate mchumba na hatimaye apate mume katika jina la Yesu Kristo. Natabiri na kutamka Mungu akupatie ndoa yako. Nakataa adui kukutumia vibaya. Nakataa mwili kukuongoza na kukuendesha. Nakataa hisia kukuongoza katika jina la Yesu. Kama umevamiwa na nguvu za giza, mapepo, majini, ya kuachie kwa jina la Yesu. Ewe pepo unayezuia kibali cha mtu huyu, ewe roho ya kucheleweshwa unayezuia mahusiano haya kufikia hatima, toka kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa ahadi kutokutimia. Nakataa kila kazi za giza. Mwingine mtu anaahidi kabisa na kuja kwenu kukulipia barua, kukulipia mahali, ghafla mambo yanaharibika. Ewe roho ya uharibifu, toka kwa jina la Yesu. Achia mume wa mtu huyu, achia mke wa mtu huyu, na kufungua kwa jina la Yesu. Hata kama unapiga miayo, pokea neema ya ufungulivu. Hiyo ni roho ya giza, madhabahu za majini mahaba, madhabahu za kipepo, madhabahu za kichawi, vizuizi vya ndoa, toka kwa jina la Yesu. Achia hatima ya ndoa ya mtu huyu, achia kibali cha ndoa cha mtu huyu, achia wepesi wa ndoa ya mtu huyu. Navunja kila kazi za giza, navunja kila maagano ya kipepo, kila maneno uliyotamkiwa, kila maagano ya mahusiano yaliyopita. Mtu kusema kwamba hutakuja kuolewa wala hutakuja kuoa au hutakuja kupata mtu kama mimi, nakataa hiyo roho ya giza, naikemea kwa jina la Yesu. Aliyemkusudia Mungu kwako akutanishwe nawe. Pokea hicho kibali, pokea nuru kwenye sura yako, naondoa ukakasi kwenye sura, naondoa kutafsiriwa vibaya kwenye sura yako. Pokea ufungulivu, pokea kibali, ukafanyikiwe katika kila jambo. Mungu akutanishe na mtu sahihi. Mungu akupe wepesi katika jina la Yesu Kristo. Nimekuombea, nimekufungua na ninakubariki katika jina la Yesu. Pokea baraka ya ndoa, pokea kibali cha ndoa, pokea heshima ya ndoa katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana, akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Umesikia kubarikiwa na kuhudumiwa na huduma hii ya kiroho. Unatamani uende kupata maombi na huduma za kiroho unazotoa kila siku? Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia kama unasikia ndani ya moyo wako amani ya kuachilia sadaka ya kusindikiza maombi haya, basi ukaachilia sadaka yako ya hiari. Kama ni ya kuvunja madhabahu au sadaka ya kusindikiza maombi, basi achilia kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unatamani kunifuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Usisahau kusubscribe uwe wa kwanza kupokea huduma za kiroho. TikTok Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.